إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Enyi Waislamu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, yale yanayoyapata katika misiba, mabalaa mbalimbali, maradhi mbalimbali, ukame, majanga, njaa, maradhi, vifo vya ghafla, vifo, ajali mbalimbali zinazosababisha vifo, umaskini na ufukara na mengineyo, haya yanapatikana na yanakuja. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fabima kasabat aydikum, ni kwa sababu ya machumo ya mikono yenu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayafu an kathir, pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe mengi. Laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala asingekuwa ni mwenye kutusamehe mengi tunayofanya, basi asingeacha chochote katika ardhi hii. Qala Sa'di rahimahullah, amesema al-Imam Sa'di rahimahullah, ay bisababi ma qaddamathu aydihim min as-sayyi'at, matatizo yanatukumba kwa sababu ya yale yaliyotangulizwa na mikono yenu, min as-sayyi'at, katika mambo mabaya, kwa maana katika maasiya. Na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, yale yanayokukumba katika mambo mema famin Allah, yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, na yale yanayokupata katika mambo maovu famin nafsik, ni kwa sababu ya nafsi yako, yani ni kwa sababu ya maovu unayoyatenda katika nafsi yako. Waqala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi fil barri wal bahr, kwa maana yamedhihiri maovu, yamedhihiri maovu na umedhihiri ukame, na yamedhihiri maradhi, na umedhihiri umaskini, fil barri wal bahr, katika ardhi ya nchi kavu na katika maeneo ya baharini ambayo watu wanaishi pembezoni mwa baharini. Anasema bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya yale ambayo yamechumwa na mikono ya watu, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwaonjesha baadhi ya yale ambayo mmeyafanya, ili huenda mkarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huenda wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuletewa majanga, kwa kule kuletewa ufakiri, kwa kule kuletewa njaa, kwa kuletewa maradhi, kwa kuletewa kila aina ya mabalaa. Qala Sa'di rahimahullah, amesema al-Imam Sa'di rahimahullah, ay fasadu ma'aishihim wa naqsuha wa hulul al-afati biha wa fi anfusihim min al-amrad wal-waba'i wa ghairi dhalik, kwa maana ufisadi wa kupatwa na majanga katika maisha yao na kupatwa na mabalaa mbalimbali, na vile vile nafsi kupata maradhi na mengineyo katika mambo ambayo yanatukumba. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, haya majanga yanayotukumba, ufakiri unaotukumba, maradhi ambayo hatuepukani nayo, bali maradhi makubwa.
Mengine yanachukua gharama kubwa kuyatibu. Uchumi wetu tunaumalizia katika kutibu maradhi, magonjwa tunayoyapata. Tiba yake si kwenda kwa waganga na kupiga ramli. Tiba yake si kwenda kutazamia na kumroga fulani na kuangalia umerogwa, umechawiwa, umefanya nini. Hiyo sio tiba ya haya maradhi, hiyo sio tiba ya haya majanga yanayotukumba. Tiba yake ni kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Nakumbuka e Muhammad, ta'adhana rabbukum, alipowajulisha Mola wenu kwamba la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia, wala in kafartum, na mkikufuru, inna adhabi la shadid, kwa hakika adhabu yangu ni kali sana. Ndugu zangu Waislamu, kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kutekeleza ibada, ni kuacha ushirikina na kufuata tauhid, ni kuacha bid'a na kufuata sunna, ni kuacha maasiya na kuwa mtu wa taa. Huko ndio kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Acha kwenda kwa waganga na kuroga ili upate faida katika biashara yako. Acha kwenda kwa waganga kuroga ili upate mtoto. Acha kwenda kuroga ili upate kuolewa au kuoa. Usiroge upate cheo. Uchawi huu unaleta madhara mpaka ya kiusalama kwa baadhi ya watu kutumwa wakalete damu ya fulani, damu ya mlemavu wa ngozi, damu ya bibi kikongwe, kambake mtoto mdogo wa miezi 6, wa hakadha. Ndio utafanikiwa katika maisha yako, ndio utapata utajiri, utapata cheo. Huku ni kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu ni kali kwa wale wanaoyafanya haya. Na matatizo yanayotukumba yatazidi na kuzidi ikiwa tutazidi kuingia katika haya mabalaa tunayoyafanya. Kutwa tuko kwa wachawi na waganga kuroga watu au kutafuta nani kakuroga. Huu wote ni ushirikina, ndugu zangu. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ushirikina hata kama unayemwendea anasema yeye ni shekhe, hata kama anasema yeye anaroga kwa uganga wa kitabu. Hakuna uganga wa kitabu, ni uongo, ni kadhibu, ni kufuru, ni shirki. Hakuna uganga wa kitabu, ni ushirikina. Hakuna dua maalumu za kuombwa katika viwanja eti kila mtu mwenye matatizo yake aje anapewa maji, sio anafanya nini, anaombewa. Hii ni bid'a, haikufanyika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake. Eti kwa sababu wasiokuwa Waislamu wa Kristo wanafanya, wanagawa maji kwa jina la Yesu, na sisi tukagawe maji kwa jina la, tena si kwa jina la Allah, kwa jina la Muhammad. Hadha shirku, shirkun ala shirk, ni shirki juu ya shirki. Sasa hivi washirikina wana biashara sana, wanafanya biashara sana. Kama ni mauzo basi wanauza sana. Waganga wanaofanya shirki ndio wamekuwa na bei sasa hivi mjini. Kwa sababu gani? Tumeacha kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumeacha tauhid na kuamua kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuyaomba majini na kuyachinjia majini na kufanya makafara mbalimbali. Yote haya ni shirki. Hatuwezi kuondoshewa mabalaa tuliyokuwa nayo, na ndio maana hali inazidi kuwa mbaya kila siku. Matambiko yanakula hela, yanawagharimu watu pesa nyingi sana kutambika na kwenda kwa waganga, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, yanayoyapata katika misiba ni kwa sababu yanayochumwa na mikono yetu. Haya tunayoyafanya haya ya kwamba tunajua wazi watu wanakufa, wanauawa kwa dhulma, eti mtu apate cheo, apate utajiri, anabaka mtoto mdogo kwa sababu katumwa na mganga, Na anamwamini kweli kweli. Na gaidi namba moja duniani ni mchawi na mganga anayetuma watu wakanyofoe viungo vya watu au wakaue watu au wakabaki watoto. Huyu ni gaidi namba moja. Na Waislamu ndio wanaongoza kufanya kazi hizi, kwenda kwa hawa watu. Waislamu ndio wanaongoza. Tena sisi Waislamu wa pwani ndio tunaongoza kufanya mambo haya. Kina mama ndio usiseme. Aina nahnu min dini Allahi azza wa jalla, tuko wapi sisi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe watu wa tauhid, tuswali, tufanye ibada mbalimbali, tutoe zaka, twende hija kwa wenye uwezo. Msimu wa hija unakuja, twende hija kwa wenye uwezo. Maisha haya ni mafupi sana. Maisha yasikudanganye, ni mafupi. Pesa zako hazitakusaidia kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama hutozitumia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, ndugu zangu Waislamu, katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya sunna mbalimbali, ikiwemo kufunga funga ya situ min Shawwal, funga sita za Shawwal. Lakini kabla sita za Shawwal kutoa zakatul fitr. Kwa wale ambao hawajatoa zakatul fitr, basi watoe zakatul fitr, kwa sababu hayo ni maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, nazo ni kilo 2.5 kwa mtu mmoja. Na kama una familia basi ilipie yote, kama una uwezo wa kufanya hivyo. Kama huna uwezo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Na baada ya hapo, kuanzia kesho tunafunga situ min Shawwal, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, akhrajahu Muslim. Yule ambaye atafunga Ramadhan kisha akafuatilishia na kufunga siku sita za Shawwal, anakuwa kama kafunga mwaka mzima. Wameeleza ahlul ilmi kwamba mwezi mzima wa Ramadhan ni sawa na miezi 10, na siku sita ni sawa sawa na miezi miwili, jumla ni miezi 12. Kwa hiyo ni mwaka mzima, kwa sababu alhasanatu bi'ashri amthaliha, kama alivyoeleza al-Allama Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, vile vile wale ambao wanadaiwa wafanye haraka kulipa kabla ya kufunga situ min Shawwal, wafanye haraka kulipa. La kwanza ni kulipa kabla ya situ min Shawwal, wajibu ulipe kwanza ndio ufunge situ min Shawwal. Na siku sita za Shawwal unaweza ukafunga leo, kesho ukala, kesho kutwa ukala, kesho kutwa ukafunga, wa hakadha, lakini bora ni kuzifuatisha. Ama yule anayedaiwa basi anatakana alipe kwanza ndio afunge situ min Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao wana kafara mbalimbali wanatakana wasisahau wazilipe. Kama mtu ulifanya jimaa, ulifanya kosa la kuendea mkeo mchana wa Ramadhan, unatakana utekeleze kafara ambayo inajulikana, nayo ni kutoa huru mtumwa au siyamu shahraini mutatabi'ain, kufunga miezi miwili mfululizo, au kulisha maskini 60, kilo moja na nusu kila siku. Ayuha almuslimun, ndugu Waislamu, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza hizi ibadati. Mwisho wa Ramadhan sio mwisho wa ibada, tuendelee kufanya ibada katika miezi mingine. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka yakujie mauti. Yani mauti yanapokuja hayasemi nakuja ndani ya Ramadhan, yanakuja mwezi wowote ndani ya Ramadhan au nje ya Ramadhan. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, anamwambia Mtume, muabudu Mola wako mpaka atakapokujia mauti. Muda gani haijulikani. Inatakikana mauti yanapokujia uwe kwenye ibada, yani usiwe ni mtu wa maasiya, uwe ni mtu wa ibada, uwe ni mtu wa kusali, uwe ni mtu wa kusoma Qur'an, uwe ni mtu wa kusoma sunna, uwe ni mtu wa kuleta dhikr, uwe ni mtu wa kheri wa sadaka, usiwe ni mtu mwovu. Sheikh, mauti asikute ukiwa mwovu. Ewe mwanamke wa Kiislamu, jiheshimu mavazi yako, heshimu mavazi yako. Mavazi yako ni alama za Uislamu. Mavazi ya mwanamke kama alivyoeleza ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuvaa hijabu ya kisheria. Na vile vile sote kwa pamoja Tuache mambo ya maasi, zina, miziki mbalimbali ambayo inapigwa, matamthilia ya hovyo hovyo, tuachane nayo ndugu zangu Waislamu, ili tupate baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu za funga, atukubalie itikafu zetu, awakubalie ndugu zetu walioenda umra zao, atukubalie ibada zetu za kusimama usiku na kusoma Qur'an na kuleta istighfar. Allah awasamehe wazee wetu waliopita ambao wametangulia katika imani. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum wa askinhum fil janna. Allah awasamehe wazee wetu, maulama wetu, mashekhe zetu, baba zetu, mama zetu, ndugu zetu, kaka zetu waliotangulia katika imani. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum wa askinhum fil janna. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie amani ya nchi yetu, asituondoshee hii tunu ya amani, tukawa ni watu ambao tunaishi kama wanyama tusioweza kutekeleza ibada. Allahumma urzuqna amnan wa salaman fi biladina ya arhamar rahimin. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe viongozi wetu katika kheri na takwa na katika yale ambayo yanatufaa katika dini yetu na katika umma kwa ujumla na katika mambo yetu ya kidunia kwa ujumla. Allahumma hdihim, Allahumma hdihim, Allahumma waffiq ulata umuri almuslimin ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba wanusuru ndugu zetu wa Palestina, hususan katika mji wa Gaza, wanusuru dhidi ya uadui wanaofanyiwa na kuuawa kinyama na madhalim wa kisahaina. Allahumma ansurhum ala a'daihim, Allahumma ansurhum, Allahumma ansurhum ya arhamar rahimin. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba wanusuru Waislamu sehemu yote duniani kokote wanakodhulumiwa na maadui wa dini hii. Allahumma irfa' rayat at-tauhid was-sunnah waqmi' al-bid'ata wal-fasada wal-mufsidin birahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu li wa lakum. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih.